Okay, yes, karibu tena katika session yetu ya Love Session ambapo tunaenda kuzungumzia masuala tofauti tofauti yanayohusiana na mahusiano pamoja na mapenzi kwa ujumla. Leo tutaenda kuangazia sehemu ambazo ziko very serious au sehemu ambazo ni muhimu sana hasa kwa mtoto wa kike katika kumfanya yeye aweze kupata ile ashki au hamu ya kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi. Sehemu hizo zimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Tukianza na sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya nywele. Nywele imekuwa ni sehemu ambayo ni muhimu sana hasa ukiweza kuzitumia au kuzichezea. Endapo unapokuwa unapomshika mtoto wa kike katika sehemu yake ya kichwa, especially katika nywele zake na kuanza kuzishikashika na kuzichezea chezea, basi huwa anapata hamu ya kufikiria au kuanza kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi. Hiyo ni sehemu namba moja ambayo inasadikika ni kwamba ni nywele. Sehemu namba mbili ni sehemu za kifuani. Tunapozungumzia katika sehemu ya kifua ya mtoto wa kike tunazungumzia maziwa. Unapomshika maziwa ya mtoto wa kike au kuyanyonya, basi ina keep busy na kumfanya awe na ile ashki kubwa sana ya kuweza yeye kutamani kufanya tendo la ndoa. Sehemu ya tatu ni sehemu ya mapaja hadi kwenye magoti kwa chini. Unapomshika na kumchezea vizuri katika sehemu ya mapaja pamoja na kwenye magoti, basi inamfanya awe na ule userious wa yeye kuweza kutamani kuingia katika kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi. Sehemu namba nne ni sehemu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo. Uti wa mgongo wa mwanamke ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha yeye anapata ile ashki ya kuweza kufikiria kufanya tendo la ndoa. Sehemu hiyo pia imeanzia juu ya mgongo mpaka kufikia katika kiuno na kushuka hadi katika makalio. Hiyo yote tunaijumuisha katika sehemu moja. Kwa hiyo ukiweza kuichezea vizuri sehemu hiyo, basi utakuwa umemweka katika maandalizi mazuri ya kutamani yeye kuweza kufanya mapenzi. Sehemu nyingine ya tano ni sehemu ya lips pamoja lips au mdomo. Unapokuwa unamwandaa katika kufanya mapenzi na ukamchezea vizuri sehemu ya mdomo, unamaanisha either mouth to mouth, namaanisha kwamba mwanamume na mwanamke midomo yao ikutane na kuanza, au kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba ni romance, yani kitendo cha kufanya romance ile, basi pia hii inayompelekea kuamsha hisia tofauti tofauti katika kufikiria kufanya mapenzi. Sehemu namba sita ni sehemu yake asili au sehemu ya uke. Sehemu ya uke, uke umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti, lakini sehemu ambayo tunaizungumzia hapa ni sehemu ya juu ya uke wa mwanamke. Tunamaanisha kwamba ile sehemu ambayo inapatikana kinembe au wanaita lugha nyingine ni clitoris au G-spot. Ukiweza kuichezea vizuri hiyo sehemu, basi utakuwa umemweka katika mazingira ya kumfanya awe na ule utayari wa yeye kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi. Hiyo ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo pia mwanamke ukimshika vizuri au kuitumia vizuri, basi inampelekea yeye awe na ashki. Sehemu nyingine ni sehemu ya mikono viganjani pamoja na viganja vya miguu chini, ukijumlisha pamoja na sehemu ya visigino. Ukichezea sehemu ya viganja vya mwanamke pamoja na nyayo za mtoto wa kike, basi pia inaweza ikamfanya yeye awe na ule utayari au ile ashki au hamu ya kufanya mapenzi. Hizo ni sehemu kadhaa ambazo mtoto wa kike ukimshika vizuri sana, basi anakuwa na ile haja ya kuhitaji kufanya mapenzi. Bwana, hii ni channel yako pendwa, subscribe ili uweze kupata mengi zaidi.